Sawa, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na mbele yako leo tupo na mtu mzima Uchebe, na kama unavyomwona, hebu mchukue juu mpaka chini kwanza, amepiga single button fulani hivi kama aenda kwenye harusi, sijui ni wapi. Inakuwaje shehe?
Fresh kama kaa.
Kama kawa, mambo vipi?
Heri kabisa.
Uko sawa?
Da, namshukuru Allah niko sawa.
Kwanza leo umetokea wapi? Ni moja kwa moja ni mtoka kuja huku mjengoni au kuna sehemu umepitia kidogo?
Yaani hapa wenyewe nimetoka leo sikuingia ofisini kwa nimechoka kidogo, lakini kwamba nilikuwa nishajisahau kwamba nina ratiba ya kuja huku. Kwa hiyo mimi nakurupuka tu, yani fast fast, si unajua? Yeah.
Mambo vipi lakini?
Fresh.
Hivi Uchebe unataka utambulike kama nani? Kwa mfano mtu akiuliza bana Uchebe unamfahamu, unataka atambulike kama nani Uchebe?
Fanya biashara.
Mfanya biashara wa?
Si magari, mimi ni fundi magari. Kwa licha kuwa natengeneza magari, pia nina biashara ndogo ndogo za kuuza spare. Yeah.
Oh.
Oh.
Kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako ya kutengeneza magari?
Changamoto zipo kwa sababu kazi zingine ni ngumu sana. Hamna kitu ambacho kina changamoto kwamba mteja kashampelekea gari fundi mwingine alafu kashindwa kutengeneza na naletewa mimi. Kwa mimi nianze na mfumo wangu mpya sana. So unanipaga wakati mgumu sana.
No.
Yeah.
Na mastaa nimeona wengi sasa hivi wanakuja kwako kutengeneza magari. Kwa upande wa mastaa wao ungependa kuwazungumziaje kwenye hili swala la changamoto kwao?
Ah, hamna changamoto kwa sababu ni moja uaminifu. Unajua watu mastaa wanaamini usafiri wao viwe vitu vimenyooka. So sasa kuna watu wengine wanathamini kwamba wanaletewa kazi na nani. Kitu kama hicho, lakini mimi wanathamini uwepo wa mtu, ndio maana nikifanya kazi yangu na mimi ataniletea na wateja wengine kupitia Uchebe Auto Spare.
Oh.
Yeah.
Uchebe, wakati tunaongea nyuma mic umesema kwamba ulikuwa kidogo pande za Unguja Unguja, Tanga umekaa sana na lafudhi yako kidogo inaendana na kule. Kipi ambacho ulijifunza kwa watu wa kule, watu wa Zanzibar, Tanga na makuzi yako na malezi ambayo mpaka umefikia hapa sasa hivi?
Zanzibar at least nimekaa Tanga, mimi wanapita tu pale, lakini Zanzibar ni watu wamoja wakarimu sana, watu ambao wana busara na watu ambao wana huruma, ile hofu ambayo ya Mtume Muhammad sallam ndio wao wanayo. Zanzibar na roho ya huruma sana, kwa ni sehemu ambayo hafifu, wanaishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anawakadiria yani.
Ndio.
Ya.
Sasa nilisikia mzee baba kumbe umebadilisha dini, ulikuwa kwenye Uislamu. Mimi nilikuwa sifahamu kuhusiana na hilo na hata watu wengi sidhani kama wanafahamu kuhusiana na hilo. Kwa dakika moja au mbili tuzungumzie hilo, ilikuwaje?
Ah, ni historia ndefu sana lakini mimi nimesilimu almost ishapita yani miaka 8 na zaidi kidogo. Kwa hiyo nishakuwa ndani tena kwenye Uislamu japokuwa ndo tushasilimu iko hivyo. Kwa hiyo ni historia ndefu sana. Lakini wajue tu kwamba mimi nilikuwa Mkristo nikaja kuwa Muislamu. Na mpaka leo Muislamu, na kwa uwezo wa Allah nitakufa nikiwa Muislamu.
Oh.
Yeah.
Na ulikuwa Mkristo ukahamia kwenye Uislamu kabla ya kukutana na bibie?
Ah, mimi niko huko hata sijulikani, nipo tu, nipo. Yaani nilikuwa nipo katika maisha yangu tu normal kama kijana mtafutaji hapo watu wengine. Yeah.
Na jina la Kikristo ulikuwa unaenda kama nani?
Sipendi sana kulizungumza, lakini mimi nilikuwa Mkristo, sasa hivi ni Muislamu.
Okay, sababu zilizofanya umebadilisha dini?
Sasa kila mtu ana kwenye anavyohangaika kwenye maisha yake, the way anaangalia kitu gani anakifanya. Niliupenda Uislamu. Kwa hiyo ukiujaji Uislamu kwa nini badilisha dini ndio tutapoteza muda hapa, ni muda mrefu sasa tutatumia. Yeah.
Na haujutii.
Najutiaje kufanya jambo la kheri shehe.
Sasa Uchebe anaonekana ni mtu fulani hivi mpole, ila upole wake watu wanadiscuss kama ni kiburi, Uchebe jeuri. Ili swala ungependa kulinyoshea maelezo kwa watu wanavyokuchukulia tofauti na hivyo.
So hata sisemi vibaya, hata Nasibu Abdul Diamond Platnumz hata ukimuonaga sema daro jamani, mtu ambaye yuko tofauti sana, kwa sababu ni msanii mkubwa katika Tanzania na mtu ambaye mwenye pesa, ni tajiri, lakini ukikaa naye ni mtu tofauti the way ambao unapozungumziwa na watu wengine. So hata mimi pia wanaponizungumzia, wamekutana na mimi, muongea na mimi tofauti na watu wanaponizungumzia. Kwa hata mimi nawazungumziaga mastaa kama hivyo, lakini kukutana nao tofauti the way ninavyowazungumzia. Kwa hiyo ukiwafuatisha wanazengwe sana, basi utapata mtihani. Kwa wanasema mimi kiburi nategemea kiburi wangu upo wapi? Sasa mimi nafanya kiburi kwenye jambo la kheri, sio uniambie tu ujinga wako wala kufanya wewe na ukusikilize itakuwa sio kweli.
Okay. Na unahisi sasa kwa nini watu wanahisi wewe ni mtu wa attitude sana kama hizo?
Hawajakutana na mimi hao, na hawana mazoea na mimi. Wanaonijua mimi na wao wanaobahatika kuniona, basi wanaelewa mimi attitude yangu ya maisha yangu yako vipi. Ni mtu ambaye anaishi maisha yangu. Yeah.
Sawa, kwenye ndoa yako na Shilole kuna lolote ambalo ulijifunza?
Sipenda kuvizungumzia sana hivyo vitu bro. Zungumzia Uchebe Auto Spare anafanya nini?
Zungumzia Uchebe, wewe ni kijana, kuna leo na kesho, mauti upo, kuna watu hawajiwezi, riski yako unaifanyia vipi kuwasaidia watu hivyo yani.
Okay.
Vitu vya msingi, vitu kama hivyo mnauliza.
Kwa nini sasa hivi mbona kama unalikwepa sana kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita?
Sipendi kulizungumzia kwa sababu vitu ambavyo vishapita na angalia vitu vinavyokuja mbele sasa hivi. Kitu ambacho kishapita kimepita, unazungumzia ambacho kinachokusongea mbele. Swala iliyopita dhuhuri na alasiri tofauti.
Lakini uko tayari tena kuingia ndoa kwa mara nyingine?
Mimi ni mwanaume na rijari na inabidi haja zangu nitizi wa mwanamke ambaye halali yangu.
Eh.
Sasa na mwanamke unajua sasa hivi wanawake wako wengi unajua, so wanawake ni wako wengi ila wanaume tuko wachache, sababu wanaume wenyewe sasa tushakuwa na mapungufu mengi. Umeona vijana bado tuna mitihani, lakini mimi nikitaka mwanamke yoyote, kitaka kumuoa mimi namuoa kwa sababu na vigezo vyote, sinywi pombe, nafanya ibada, labda nini nitapata mtihani kwake kumrekebisha tu. Lakini kupata kijana ambaye bwana asinywe pombe, aswali, afanye nini, ni mtihani. Yeah.
Umesema hutaki tena mshenga ambaye kijana kwa sababu kama tutachukuliana poa. Heri mshenga kidogo labda awe mtu mzima mwenye hekima zake na busara. Uone watu wanafanya kazi za ushenga kama unawashushia thamani hivi kusema swala kama hilo.
Siwashushii thamani kwa sababu mshenga wangu Hamisi, mshenga mwingine Abdara. Kwa hiyo inatofautiana. So ninapozungumza mimi jambo langu silikompare na mtu mwingine. Umeelewa? Wapo ambao vijana wana hofu ya Mungu na wametulia na maisha yao, na kuna washenga wengine mbona wametulia. Kwa hiyo wanadamu ndio tofauti. Yaani iko hivyo. Na kila mtu ana behave na wakati wake na anafanya kitu gani. Iko hivyo ya.
Lakini sio kama umewashushia heshima.
No, nazungumzia kitu ambacho mimi react na maisha yangu, sijamshushia heshima mtu mwingine yote. Wala sijamtaja mtu jina. So sasa nikireact kama namshushia heshima, mimi naamini labda nikimkosea Mwenyezi Mungu ndo najutia sana kuliko mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana jema. Hata umfanyie jambo gani inaonekana halina thamani kwake. Ndio sifa mwanadamu iko hivyo.
Oh.
Yeah.
Sawa. Kuna ile ambalo linaendelea mitandaoni, najua ushakutana nalo kwamba Uchebe anahusishwa kuwa kwenye mahusiano na Amber Lulu. Mpaka jana pia Amber Lulu kwenye Insta story yake akazungumzia kuhusiana na hilo. Wewe kwa sababu uko hapa ushakutana na hiyo story?
Stori zinatembea, mimi nasemaga unapokuwa unajua kuna watu wanatafuta tu lengo na madhumuni kunichafua mimi. Na ninaamini kwa uwezo wa Allah hawawezi. Kwa sababu gani? Mimi si mtu wa hivyo wanavyotaka kunipeleka wao. So ni vitu vya mitandao nimeviona na havina ukweli ndani yake. Mimi sina mahusiano na mtu yoyote sasa hivi. Napambana na maisha yangu. So ukiwa tayari inshallah utafanya. Lakini moja ya mitihani, moja ya changamoto hizo. Kwa hiyo mimi nishazizoea, ndio maana nimekaa kimya na cool, sijazungumza chochote. Na wachie wenyewe wanazengo wapambane nalo.
Okay. Lakini ulivyoona taarifa hiyo kwa mara ya kwanza ulikuwa wapi na ulichukua hatua gani?
Sikuchukua hatua yoyote kwa sababu mimi ni mwanaume. Sasa sifa ya mwanaume lazima ugombaniwe. Na mwanaume ambao rijali, alhamdulillah una jitihada katika moja hicho kitu lazima ugombaniwe au lazima uzungumziwe. Sasa ningekuwa mimi labda joka la kibisa ningezungumziwa bosi.
Ingekuwa tofauti. Aka tumalize sasa mzee wangu.
Ingekuwa tofauti.
Unaona unaondoka.
Time kidogo muda unaenda.
Okay, sawa. Kwa nini sasa unahisi wewe na Amber Lulu mnazungumziwa? Mshaikutana labda au mshaikuwa karibu na ukaribu wowote kati yako na Amber Lulu?
Mimi nipo karibu na wasanii wengi wa kike. Sasa watu tu unajua mitandao bana, watu wa habari ni mtihani sana. Mtihani na uwezo kumconvince mtu aseme kitu ukweli wakati sisi sio cha ukweli. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu vya habari vinaacha tu vipite. Kana ni mtu wa kwanza mimi kukompare na vitu kama hivi. Sio mtu wa kwanza. Mimi sasa hivi nishakuwa, yani sio vitu vigeni kwangu vikaniumiza kichwa nikashindwa kufanya mambo yangu vitu kama hivyo, no. Yeah.
Huoni kwa upande mwingine kama itakuharibia kibiashara kwa sababu hata Amber Lulu pia naye anasifika sifika mara ni mtu wa wanaume wengi. Kwa upande mwingine hawezi kuharibia.
Haiwezi kuniharibia kibiashara kwa sababu biashara yangu na vitu vingine vitu tofauti. Na mimi watu wanajua the way iko vipi. Kama jambo lina ukweli wenyewe wataona.
Lakini wewe unamchukuliaje Amber Lulu?
So yule ni mwanamke, huwezi kumdharau kwa sababu ni mwanamke, ana kila vigezo vya kuolewa na kila vigezo vya kukaa na mwanaume aina yoyote. Sasa kuna vitu vingine ukianza kucompare ukamdharau mtu is not fair, kwa sababu yani huyu ni mwanamke pia. Mwenyezi Mungu kumjalia yule kuwa mwanamke akuwa mwanaume ana makusudio yake. Sasa wewe mwanadamu unamkosaje mwanadamu mwenzio? Eh? It's not fair.
Sawa. Uchebe bwana ni mtu wa dini sana, dini imemkaa, anajua misingi yote ya dini, anaswali. Tumalize mzizi wa fitina. Shilole anarudi, anataka msameane, mrudi kwenye maisha kawaida.
Niache ndugu yangu.
Eh?